Hii ni Ifinsi News Television.
Wapendwa katika Bwana, habari za asubuhi. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya pendo lake. Ni kipindi kizuri cha uwakili kwa muda wa dakika chache 5 hivi, na kabla tufumbe macho tuombe. Asante muumbaji wetu kwa sababu ya pendo lako. Tunakwenda kujifunza maandiko yako matakatifu na wito wetu. Baba, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Ni kipindi kizuri cha uwakili. Somo letu inasema uwakili unaofaa. Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 fungu la 16 linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Fungu hili ukianza kulifafanua unaweza ukamaliza mwezi, wiki, ukaendelea kulifafanua. Kwa maana jinsi hii, maana ina maana kwamba si kitu cha hivi hivi, kina maana. Jinsi hii, kwa maana jinsi hii, jinsi ni kitu ambacho hakibadiliki. Ni sawa na jinsia. Kama wewe ni mwanamke utaendelea kuwa nini? Mwanamke, maana jinsia yako ni ya nini? Ni ya kike. Kama wewe ni mwanaume utabakia na jinsia ya kuwa mwanaume, kwa kuwa wewe ni mwanaume. Ndiyo maana akasema kwa maana jinsi hii haibadiliki. Mungu aliupenda ulimwengu. Neno Mungu ukianza kuifafanua, ili uitwe Mungu au aitwe Mungu ni yule aliye na uwezo. Mungu ni yule aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Ndiyo maana ana sifa ya kuitwa Mungu. Japokuwa kuna miungu mingine, lakini hii miungu mingine haina sifa ya uumbaji. Kwa hiyo Mungu sifa yake kubwa ni muumbaji, muweza wa yote. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Upendo wa Mungu haupimiki kwa hisia za kibinadamu. Upendo wa Mungu haukadiriki kwa maisha ya mwanadamu, kwa akili za kibinadamu. Mungu aliupenda ulimwengu. Upendo wa Mungu unamfanya mwanadamu aendelee kuishi, unampa vitu vingi bure, hauna masharti ya kusema kwamba kwa sababu umetenda uovu, umekosea, sasa na kuacha. Upendo wa Mungu una kina. Upendo wa Mungu unamjaza, unamuingia, unakwenda kwa mtu awaye yeyote, maana Mungu alimuumba. Hata kama ni kahaba, hata kama ni mwizi, hata kama ametenda dhambi gani nzito, upendo wa Mungu haujamuacha, labda yeye mwenyewe amwache Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kumtoa, akatoa kwa sababu anatupenda. Aliupenda ulimwengu akatoa. Upendo huu kwa sababu alitupenda wanadamu, akaupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake. Alipomtoa ili sasa kila Huyu Yesu, huyu aliye mfano wa Mungu, huyu ambaye hakuona vema kushikamana na ule uungu, kwa sababu alimpenda mwanadamu, akafanyika kuwa nani? Mwanadamu. Akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Sasa mwanadamu ambaye Mungu alitoa vyote ili apate uzima wa milele, je, yeye anatoa nini? Mungu anadai moyo wako, anadai moyo wako uwe wa shukurani. Unamshukuru nini? Unamshukuruje huyu aliyekuumba, huyu aliyekupenda, huyu ambaye kwa maana jinsi hii akaona vema wewe uitwe mwanaume, akaona vema wewe uitwe mwanamke, si kwa bahati mbaya. Unampa nini? Mpatie moyo wako, mpatie nafasi yako, patie nguvu zako, mpatie akili zako. Vile vile unapokuwa umempatia vyote hivyo, mpatie na shukrani ya mali yako. Mungu awabariki mnapotafakari hayo. Huu ndio uwakili unaofaa. Tuombe.